Habari za saizi ndugu mtazamaji wa MBL Online TV, mimi ni Mfasto the King kutoka Sweden Göteborg. Leo nipo Linköping, nimekuja kumwona ndugu yangu hapa, atajitambulisha kwa majina na mengine zaidi, tutaweza kuongea kwenye interview. Habari za saizi kaka?
Salama ndugu mtangazaji,
Uko sawa?
tunashukuru Mungu. Maendeleo ni mazuri kidogo, familia ni jambo kabisa.
Familia ijambo? Okay, kaka, nilipataga taarifa
Ndiyo.
kwamba hapa mlikuwa na msiba. Sasa watu wengi na watazamaji wa MBL Online TV wangetamani kufahamu msiba huo ni wa nani na ilikuwaje, labda kwa ufupi, ili kila mmoja aweze kufahamu kile kilichotokea.
Ndiyo, kama ulivyosema kweli tulipata msiba na msiba wenyewe ni baba mzazi ndo alifariki pale kambini Nyarugusu, na maana alikuwa ni mkimbizi pale Tanzania kambini Nyarugusu.
Ilitokea lini labda?
Msiba ulitokea ilikuwa tarehe 14, tarehe 14 mwezi huu hivi mwaka huu, ndio mwezi wa sita.
Mwezi wa sita. Poleni sana kwanza kwa msiba ambao mliupata.
Sawa, tumeshapoa. Ndio tushapoa.
Tukizungumzia maisha ya mzee kwa ufupi, alikuwa ni mtu wa namna gani? Kama wewe kama mtoto wake wa kiume unaweza kumweleza kwa namna gani kama mzazi wako?
Mzee alikuwa ni mtu kwanza mchangamshi sana. Pia alikuwa mpambanaji na ni mtu alikuwa anataka sana kutuchekesha sana sisi watoto wake, yani kufanya kama mambo ya comedy. Alikuwa anatufurahisha sana kwa kipindi kimoja tukiwa pamoja, hata tukiwa kwenye simu, tunaongea kwenye simu, alikuwa anataka kuongeongea maneno kama ya mitani mitani hivi kututania tania.
Okay. So mzazi alikuwa na play part ya babu pia kwa nafasi moja au nyingine.
Ndiyo, kwa maana babu mwenyewe hatukuwahi kumuona. Aha.
Kwa hiyo akawa amechukua hayo majukumu pia.
Ndiyo.
Vizuri sana. Ningependa pia kufahamu, wewe tunakufahamu kwamba ni mtu ambaye umekulia kwenye dini. Je, hiyo ni mizizi ambayo ilitoka kwa mzee au wewe ulipita tu njia zako na mzee alikuwa na njia zake?
Ndiyo, kwanza tumezaliwa kwenye dini. Mzee mwenyewe alizaa mtoto wa kwanza kwenye dini, alimuoa mama akiwa kwenye dini ya Neo Apostolic. Wakazaa mtoto wa kwanza mpaka wa saba, sisi wote ni Neo Apostolic. Na mafunzo ya kuishi kwenye dini ilitoka kwa wazee wote wawili, baba na mama.
Ndiyo.
Kwa sababu baba alikuwa ni shemasi na waliniandaa mpaka kufikia kwa hatua ambao mimi nimeshakuwa kwenye dini.
Kwa umepita njia zile zile za mzazi.
Ndiyo, kwa maana walinifundisha vingi sana, walinilea kama mtumishi nikiwa kabla mdogo sana. Baba akawa ananifundisha fundisha mambo mengi mengi tu ya imani. Ikabidi na mimi nibaki pale, wakanipeleka kwenye masomo ya kipaimara, nikasoma kipaimara, nikamaliza. Baada ya mwaka mmoja kumaliza kipaimara, nikawa shemasi kwenye ngazi ile ile ambayo baba alikuwa nayo. Na baada ya sijui kama miaka mingapi nikawa pretre 2013.
Okay. Okay. Tungependa pia kufahamu, tunajua kwamba wewe sasa hivi unaishi nchini Sweden, lakini taarifa ya msiba imetoka Nyarugusu.
Ndiyo. Nyarugusu.
Ilikuwaje labda mzee akawa amebaki nyie mkaja huku Sweden?
Okay, sisi kweli tulikuja hapa Sweden, mzee akabaki. Mzee alikuwa tayari ameshakuwa na mke mwingine, akabaki na yule mke mwingine ambaye alikuwa tayari ameshakuwa naye. Sisi tukaja huku Sweden.
Okay. Kimaanisha kwamba alikuwa kwenye fomu ile nyingine.
Ndiyo, mzee alikuwa na fomo yake binafsi, alikuwa na fomo yake peke yake kabisa, hakuwa anachangia na mtu mwingine.
Kifo cha mzee wetu kimeathiri vipi familia?
Kifo cha mzee kiliathiri kwa pasenti kubwa sana familia, kwa maana ni kitu ambacho labda kikutarajiwa.
Kwa muda mchache ambao aliumwa, hakuchukua muda mrefu, na isitoshe tena tulikuwa yani ni kama kimeturudisha tena hisia nyuma, kwa sababu hapo nyuma tulikuwa na msiba wa mama mzazi, na alivyofariki mzee, yani kikawa kama kimeturudisha tena kwenye kumbukumbu za hapo nyuma, kwa sababu si miaka mingi sana ambazo wameachana.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
Inaweza kuwa kama ni miaka miwili, ya nafikiri ni miaka miwili.
Okay.
Miwili, miaka minne, miaka minne.
Miaka 4. Okay.
Kwa sababu mama alifariki 2022, mzee amefariki 2026.
Mm. Mhm.
Ah, ni miaka 4 tu ameachana.
Okay.
Sasa imetuasiri kwenye percent kubwa sana.
Okay, tungependa pia kufahamu kwa wale ambao hawajui ilikuwaje mpaka kifo cha mzee kikatokea, kama itakupendeza na kama ni kitu ambacho ni cha kawaida ambacho kinaweza kuelezwa, tungeomba pia utueleze ilikuwaje mpaka ikatokea mzee akawa ametuacha.
Ndiyo. Ndiyo, mzee aliumwa kwa muda sijui naweza sema mwaka mmoja au miaka 2, kwa sababu mzee alianza kulalamika kwanza, anasikia kama kifua kinauma, akawa anasikia tumbo kuuma, mzee akawa isitoshe akawa anavimba miguu, ikatokea mpaka kuvimba tumbo, lakini mzee alipata matibabu,
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
alitibiwa hospitali za nje, alitibiwa hospitali za pale kambini Nyarugusu, lakini Mungu alipendelea iwe hivyo.
Mhm. Mm.
Sisi tulifikiria labda kumtibisha itaokoa maisha yake, lakini haikuwezekana.
Mm. Nipongeze sana kwa juhudi ambazo labda kama familia mliweza kuzitumika ili kuhakikisha mzee anarudi kwenye uhai wake, japokuwa Mwenyezi Mungu aliweza kuamua ya kwake.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Hapa mnaishi hapa nchini Sweden na hapa kuna ndugu, nikimaanisha kuna Emo ya Mbondo na ndugu wengine na marafiki. Mmeweza kupata support gani? Mmeona ukaribu gani baada ya kuwa na msiba ambao mliupata?
Vizuri sana.
Mm.
Kwanza niweze kutoa pongezi kwa wao, kwa sababu kiukweli sisi peke yetu hapa tusingeweza lolote lile.
Mm. Mhm.
Lakini unajua hapa tunaishi ni Linköping na tunakuwa na umoja, ni sehemu ambapo kwanza kuna upendo, kuna umoja.
Mm. Mhm. Mm.
Wakisikia tu shida imetokea mahali, wote wanakaribia, wanakuja kushughulika na wewe kwenye shida hiyo.
Wanakaribia. Ndio.
Kwa maana hiyo walifika, yani baada wao kusikia taarifa walianza kuja haraka sana na wakatusaidia kwa sapoti kubwa sana.
Mm. Mm.
Kuna baadhi tulikaa nao hapa, tulilala nao hapa siku 3 4, na wengine walikuwa wanakuja wanashinda, wanarudi nyumbani, vitu kama hivyo.
Mhm. Ndio. Mhm.
Yani tulifarijika vya kutosha kabisa.
Ndio. Mm. Vizuri sana. Kwa wale ambao labda hawajajiunga na kundi la Emo ya Mbondo, kwa sababu tu labda waoni faida ya kujiunga, una kipi cha kuwaambia labda?
Ndiyo. Mimi naweza nikaseme tu kwamba nafikiri tunatoka Afrika, tunatoka Afrika, tunatoka mbali, na hapa tulipo tupo ugenini.
Mm. Ndio. Mm.
Yawezekana siku ni siku tunaweza tukarudi Afrika.
Mm.
Lakini tambua kwamba au unaokutana nao hapa ndo ndugu zako, ndo atakuzika, ndo atakusaidia, ndo atakulia.
Mm. Mm. Ndio.
Tuko na wandugu ni wengi tu, lakini hawatakuwa na haraka ule wa kuja kusema kwamba wanisaidie kwa shida ambayo nimepata hapa.
Mm. Mhm.
Mfano kipindi hichi kama cha msiba, ndugu yangu mwenye kuwa Afrika hatapata uwezo wa kutoka kule Afrika, anakuja kulia pamoja na mimi hapa.
Mm.
Kwa hiyo hao ambao nakutana nao hapa ndo ndugu ambao tunashirikiana kwa kila jambo lolote lile.
Mhm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo naweza nikawashaurie wale wengine ambao bado hawajajiunga wajiunge na wajue thamani ya kuwa kwenye kundi hili la M ya Mbondo.
Mm. Mm.
Ni kundi muhimu sana, na sio tu kutoa sapoti ya wakati unapata shida, hapana. Wanatoa sapoti wakati wa raha, Wakati wa shida, wakati wote ule, na wengine hata mashauri wanakupea mashauri, hawezi pata mashauri ikiwa hujajiunga na mtu na kundi.
Mm. Mm. Na kundi. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo inatakiwa ujiunge na kundi, afu ndio upate mengi yenye kwa kwenye kundi.
Okay. So mimi nashukuru sana kwa machache ambayo tumeweza kuyazungumza. Pengine tulikuwa na mengi sana, lakini kwa leo tusio warefu sana wa kuuliza kutokana na hali ambayo ipo sasa hivi kwanza. Lakini kwa kumalizia, tungependa kufahamu wewe unaishi hapa Sweden, maisha ya hapa unayaonaje? Utaeleza kwa ufupi alafu tutakuwa tumemaliza kipindi chetu.
Ndiyo, naishi hapa takriban miaka 5 kwa sababu nilifika hapa 2021.
Miaka 5 sasa hivi. Mhm. Mhm.
Sasa hivi ni miaka 5 imeeneza mwezi wa tano.
Mwezi wa tano.
Aha.
Mhm.
Kwa naweza nikaseme tu maisha ya hapa ni mazuri.
Mhm.
Maisha hapa ni mazuri kwa sababu kwanza kuna amani, kuna usalama, kuna ulinzi mzuri,
Mm. Kuna amani. Mm. Mhm.
tofauti na sehemu zingine ambazo nimeshawahi kusikia kuna Waafrika wageni, nasikia kuna changamoto nyingi sana.
Kuna vurugu vurugu. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo au tuseme tofauti na kwetu Afrika.
Mhm.
Tofauti na Afrika vile vile ni kusema tu hapa ni pazuri.
Mhm.
Ni pazuri tu.
Mm.
Japokuwa nyumbani ni nyumbani kweli, lakini hapa ni pazuri, kuna maisha mazuri, mtu anakaa, yaani unakuwa huru kufanya mambo yako ambayo unatakiwa kufanya.
Mm.
Yeah.
Maisha mazuri, unamaanisha nini kusema maisha mazuri?
Okay. Unajua katika maisha ya binadamu, cha kwanza binadamu wanatafuta kwanza nafasi ambapo utaishi kwa amani.
Mhm.
Unaishi kwa amani.
Mm.
Lakini kule nyumbani tunajua tumekimbia kwanza ni vita.
Ndio.
Aha, vita ndio vimetukimbiza kutoka Kongo kuingia Tanzania, wapi ni vita.
Mm.
Sasa ukiangalia hapa haujawahi kusikia kwamba kuna vita vitatokea, lakini kule japokuwa tulikuwa kambini tulikuwa nasikia fulani ameporwa, fulani ameibiwa, fulani amepigwa masasi mnyumba, fulani hivi na hivi, fulani kafungwa, ila hapa ni tofauti kabisa.
Mm. Mm. Okay.
Ukishikwa na doria usiku polisi anakupiga, ila hapa polisi anakubembeleza, yani anakusikiliza, oh ndugu ni hivi moja mbili tatu.
Mhm.
Huo ni wengine utofauti uliopo.
Tofauti. Okay. Tunashukuru sana kwa hayo machache. Mwenyezi Mungu akubariki na awe karibu na wewe katika kipindi hichi kigumu. MBL Online TV tumeshukuru sana pia kwa kutupatia nafasi hii ya kuweza kufanya mahojiano na wewe. Mungu akubariki sana na familia yako kwa ujumla. Kwa kumalizia, tungeomba uwahage watazamaji wa MBL Online TV.
Asante sana. Poa, na sisi vile vile tumeshukuru kwa kuja kutuona.
Mm.
Na Mungu pia aweze kuwabariki na la kuwaaga wafuatiliaji wa MBL TV.
MBL Online TV.
Ya mie kibinafsi naweza nikwambie tu waendelee kutazama MBL TV, wa subscribe na kushare na kucomment, kwa sababu waendelee kupata mambo mapya mapya kupitia channel ya MBL TV.
Mhm. Okay.
Sawa.
Wanasemaga ili uweze
Ili uweze kumalizia au kumalizia?
Eh? No, I mean unashawishi watu watazame MBL Online TV. Vipi wewe umesubscribe channel ya MBL Online TV?
Ndio. Nafikiri mimi kitambo sana.
Kitambo sana.
Kitambo sana huwa nafuatilia.
Mhm.
Kitambo sana kabisa.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante pia mtangazaji.
Bye. Bye.
Vizuri sana.
Asante sana ndugu mtazamaji wa MBL Online TV, umekuwa nami Mfasto the King kutoka Göteborg nchini Sweden, na hapa tuko Linköping ambapo nimepata nafasi ya kuweza kufanya mahojiano na ndugu yangu Amisi Faraja ambao ni mmoja kati ya vijana na wakuu wa familia ambao wamepatwa na msiba ambao umetoka kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu ambao amepotewa na mzazi wake wa kiume. Tunashukuru sana kupata nafasi hii. Mwenyezi Mungu akubariki ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye chaneli zetu, lakini vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii. Asante sana.